Si kaburi? Na humu ndani watakuwa wamezika nini?
Wewe ni ujinga gani unaofanya?
Wewe unauliza maswali ya kitoto, we uoni? Nataka nimkande huyu mjinga, yaani nimkande kweli kweli. Nipo kazini.
Afu jua wewe nakuchekea sana eh? Nakulea eh? Yaani ninavyokuangalia na kuacha unafanya hivi na kuacha, unadhani siwezi kukufanya kitu eh? Nitakupiga kombola hilo. Shauri yako. Neng'eneka tu.
Uongo huo, uongo. Eti utanipiga kombola, hilo kombola la nyoka. Jaribu, nitakukanda, nitakukanda hatari. Nachezea. Mimi ndo mtumishi, natumikia.
Najifanya jeuri eh? Aya, subiri.
Ai! Unaita Simba hapa nini boda boda?
Kiukweli kaka, kama kwa waganga nimeshazunguka sana, lakini hamna mafanikio yoyote. Nazidi tu kuteketeza hela zangu, na ndio maana nimeamua kuja kwako ili unipe ushauri na unielekeze kwa mtaalamu yupi niende ili na mimi matatizo yangu yaishe. Nisaidie sana kakaangu.
Pole sana Kizibo kwa matatizo ambayo unayapitia. Mimi binafsi napitia matatizo mengi, lakini kwa sasa kuna uafadhali kidogo. Naomba kufahamu kutoka kwako, haya matatizo unayoyapitia umeisha mshirikisha ndugu yako yeyote au hata yule kaka yako unaishi naye?
Kiukweli kaka, matatizo yangu anayajua vizuri tu, ila kwa sasa yeye mwenyewe anahangaika na matatizo yake.
Bwana Kizibo, siku zote chawa anayekunyonya damu hawezi kukaa kwenye nguo ya jirani. Atakaa kwenye nguo yako mwenyewe ili apate nafasi nzuri ya kukunyonya wewe. Kitu ambacho nataka kukwambia, kaka yako ni mchawi.
Nisamehe.
Kumbe na akili unazo eh? Yaani unajitoa mshipa wa fahamu, si ndio? Sasa chunga ako kamdomo hapo. Kasije kaka kuponza.
Hapana, kakaangu hawezi kuwa mchawi, na kwenye baadhi ya matatizo yangu huwa nakuwa naye bega kwa bega. Iweje unaniambia ni mchawi? Tafadhali naomba nipe ushauri ambao nimeujia na sio vitu vingine.
Nafahamu fika itakuwa ngumu sana kuamini ninachokwambia, lakini naomba unielewe. Mimi nimemshuhudia kaka yako kwa macho yangu mwenyewe, tena mchana kweupe na wanga, akiwa amevalia mavazi ya kichawi. Kama ulikuwa hujui, kaka yako anatumikishwa kichawi Na mzee Mandinga. Yaani kaka yako ni kigagula wa mzee Mandinga. Sasa hilo utajua wewe. Mimi nachokwambia na uhakika nilionao ni kwamba kaka yako ni mchawi na matatizo yako yote ambayo unayapitia yeye ndo chanzo. Mimi nina uhakika na nina uhakika 100%.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena.
Mimi nafikiri General wewe mwenyewe una masikio. Umesikia?
Nimesikia. Sasa zile siku ambazo ulikuwa unaenda, wewe ulikuwa unatumia usafiri gani au ulikuwa unatumia njia gani kufika kwa babu? Maana nahitaji tu tuende kwa babu.
Yaani kuhusu kwenda kule mpaka yeye akuelekeze usafiri wa kwenda nao. Ila kuna kipindi alinipaka usafiri yako pambe, nikatumia kidogo tu. Sasa ukijichanganya baba ukasema unaenda na ungo, wanakupeta kanchele una kwa usisubutu.
Hapo tunafanyaje? Maana mimi ninachokihitaji ni kufika tu kwa babu.
Ngoja kwanza nijishauri. Nimeshapata jibu. Hapa kuna kazi babu alinipatia ya kutafuta hilo lijitu, sijui ni jitu, sijui ni nani. Anaitwa namba 999. Ukimpata huyo tu basi babu anakomboka na sisi tunakuwa huru na uchawi unazidi kuwa moto. Sasa hapa sijui tunampatia wapi. Lakini kitu kingine General nataka kusahau. General umekonda, yaani umekwicha, umekongoloka huko kuzimu ulikuwa uli. Au basi twende, sijui twende huko, sijui huko, twende huko.
Wewe kitoto cha 2020 umefuata nini huku na umewezaje?
Nimekuja kukupa taarifa. Natakiwa uchague machaguo haya mawili. Chaguo la kwanza, natakiwa uache uchawi na uwarudishe watu uliowachukua misukule. Chaguo la pili, usipofanya hivyo, kaburi lako itakuwa hapa hapa baharini.
Unanitisha, unanitisha. Mimi sitishiki hata kidogo. Kwa taarifa yako, mkubwa atishiwi nyau. Huwezi kunitisha mtoto mdogo wewe. Kwa taarifa yako, hapa mimi nitaondoka tu, nitaondoka tu. Na hilo swala la mimi kuacha uchawi, hilo sahau, sahau kabisa.
Oh, nalingia hayo mawasiliano yako. Sasa basi, hayo mawasiliano yako yamekatwa na hakuna mtu yoyote atakayekuja kukusaidia.
Toba, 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 toba. Mtu mzima anaenda kuumbuka mimi. He, mtoto mdogo ananichimba mkwala. Ngoja ngoja tujaribu mawasiliano tuone kama kweli.
He. Ay, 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 ay. Kweli mawasiliano hakuna. Sijui nani atakuja kuniokoa huku mimi jamani. Toba, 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 toba. We, Babu Mandinga. Nifanye nini mimi jamani?
Eliza, yasemwayo yapo, na haiwezekani kila mtu aseme kuwa kaka yangu ni mchawi. Ina maana watu wote hawa wamsingizie yeye? Hapana.
Ndiyo Kizibu, lisemwalo lipo. Hata siku ile ulivyoondoka pale nyumbani, zile nguo zilipotea, na pia chini ya uvungu wa kitanda hakukuwa na mtu.
Inaonyesha kabisa hiyo ni dalili ya ushirikina, na moja kwa moja najaribu kuunganisha matukio, napata picha kuwa kaka yangu ni mchawi. Sasa unahisi ni kwa nini anafanya hivi? Anataka mimi na wewe tutengane.
Hapo kitu ambacho haujui, kabla ya kuwa na wewe kaka yako alishawahi kunitongoza, lakini nilimkatalia sababu niliona siendani naye. Lakini baada ya kuwa na wewe aliendelea kunifuatilia, ila nikaogopa kukwambia ili nisije nikawagombanisha.
Sawa. Na kuna uwezekano kabisa mtu ambaye alikuwa anajibadilisha na kujifanya ni mimi akawa ni yeye kakaangu. Sasa ngoja nikafanye nilichopanga.
Jichanganye nitaku afu na aka subiria, natumia kodi yao ile ile, na tunacheza lege.